They stand around that message, like our culture haitakangi msee akienda kwa hiyo grave kama mwingine ako hospitali. So why did Gachagua go?
Like my degree is just a karatasi. Okay. Kama ni karatasi, usingeenda cyber print yako bana, utupe utuonyeshe ni karatasi.
Let us talk about it. Otherwise, let me
Now going forward, we are here to give you news. Everything that is happening in Kenya right now. Tuko hapa ku keep updated.
Hello good people and welcome back. This is Gideon's Take in 20 minutes. Hapa manzi tunakuletea news. You know the angles, like tunakueleza news kwa kinagaubaga. In case kama huku umeelewa zile news za Citizen, hujaelewa za NTV, hujaelewa za K24 ama KBC kama unaona KBC. Hapa tunakuletea, tuna discuss na pia tunakwambia what we think, because whatever we think might be what you think, or maybe our opinion might be varying from yours. Pia we are welcoming for your comments. Kama unaona kuna kitu tumesema na maybe unaona inakuudhi, unaona is not going according to what you expected, you are free to talk to us, utuambie manze, hapo hapo umeoverstep ama hapo hujaeleza vizuri, you could have talked it like this. Kama for instance, leo we have seen that the United Opposition, excluding Bwana Gachagua, wamekuwa na huko Western side ya Kitale, walikuwa wameenda memorial ya Kijana Wamalwa. Kijana Wamalwa is someone who died back in 2003 out of complications and or health complications. There were so many health complications starting from sijui respiratory complication and including so many others. Na kuna other rumors mingi sana zenye I don't want to start talking about them today, because leo nataka specifically we talk about what does it mean that people like Kalonzo, like Martha Karua, like Kaluki Ngilu, like we have seen people like Matiang'i, we have seen people like Salasya, Eugene Wamalwa wakiwa wame congregate huko wakipeana speeches, talking everything, saying that the spirit of Kijana Wamalwa, it is coming back to the United Opposition. Why? They are saying when the people in the United Opposition can come together the way Kijana Wamalwa, kina Raila Odinga akasema Kibaki tosha, they were able to remove Bwana Arap Daniel Moi. Like even if Moi alisema mimi kama Moi naenda kuachia hii kiti sasa ni democracy, mi naenda kujitoa kwa nini ile inaitwa kwa hiari, but people always perceive like now it was because of the unity of the people, like who united against Moi, ndio akaweza kutoa Moi. So anasema if the people in the United Opposition today can stand together and say in one word that we are ready kubwaga Bwana Kasongo ama Bwana President today, that is William Ruto, it will be possible. But my question would be, is going to a memorial a sign of unity ama ni gimmicks, ni show off ama ni nini? So let us look at it. So leo for a very long time wamekuwa wakisema sa on Sunday sijui on the memorial day of Nick, the death of Kijana Wamalwa. In fact, Kijana Wamalwa was the vice president, ndiye alikuwa the first vice president of Bwana Kibaki. That is after they took office from Moi. So in 2002 alikuwa Kibaki ikiwa deputized by Kijana Wamalwa. So unaona wase wa huko Western huko Waluhya bado hajakuwa akiachwa nyuma sana, even though wanasemanga ati wametawanyika, wameachwa sana kwa vipindi. Na tukiangalia by the yesterday, I think if I did not mention yesterday, I should have mentioned that even Mudavadi mwenye mnaona sasa akiwa amepewa hii kiti ya sijui whatever the CS, super CS, ndio alikuwa bado alikuwa one of the vice president wa Moi. So wase wa Western bado hawajaachwa nyuma sana, so their numbers are always speaking for them every time, like they want to mobilize their people, akisema tu sisi watu ya Mulembe tumekuja pamoja and we are going to tell you where we are going. When they can just stand together, their people are going to benefit. And when we say their people are going to benefit, is their political leaders, because I don't, most of the time I look at the leaders. When for instance, let us say we have a leader from president from Rift Valley, and let that president ako na ile power ya bring changes ama development to the country ama to their people. There is no way being a president can make Rift Valley be just developed overnight. It depends from MP, MCA, governor. Sana sana kwanza sasa hivi yenye tumekuwa devolved. If the governor does not give his ho ama her all, hakuna venye itakuwa even easy for you to develop a county from ground upwards just because that umekuwa president, because watu wengi wata notice mbona you are giving so much resources to that county just because you come from here, and that's ndio inaitwa corruption. Ndio pia wanaanza kuita discrimination, ndio pia wanaanza, they start quoting so many things. And I listen to so many people, and one People whom I listen to a lot because of the way they speak. They are too nonchalant. Na kwa msee anaitwa David Ndii. David Ndii anaongeanga in a very, very, when you listen to his tongue when he's speaking, msee mwenye he doesn't even care about what you people are going to think. Maybe even does not care about whether he's going to be retaining his job for tomorrow or whatever. He said one thing that he said, when you listen to people like Kuan Yew, the president of this country yenye tunasema tunaenda sijui Singapore, alisema that that man was able to rule to be a benevolent dictator whereby he could imprison watu wenye anavunja laws just because he had a control of the largest tribe in Singapore at that moment. When you look at China, msee kama Xi Jinping, they say the party is the superior because that leo today if Xi Jinping started misbehaving, the party can always whip him now waseme he is not the president of the country and he is going to listen to the party because the party is the supreme. So if the party of China, which is supreme and is the largest political body, if it says that we do not want Xi Jinping because of 1 2 3, hata yeye mwenyewe atakuwa na ile nguvu ya nini ya kupinga. So it's a Kenyan whereby you know the person who can control the largest masses, who can control the loudest voice, we say they are the people of the mountain. Like when the people of the mountain speak, even the whole country sit down and listens because these are the people who control the largest number of votes. And they I say wa Central ama wase wenye wanaongea the Kikuyu language ama and their related language from Embu, Mbeere, Meru and somehow some Kamba people, ukikusanya tu kidogo na the Bantus. When these people speak in one language, everyone in the country sits down and listens. Then ukichukua tu hiyo collaboration, the people of the mountain, na ukichukua hata kama ni Kalenjin, uchukue hata kama ni Luo, uchukue hata kama ni Wakamba, uchukue hata kama ni Wataita pale chini, uchukue hata kama ni Wamasai pale, these people speak in one language. But when you look at their numbers, they are not enough for them to go and hang even someone who has done anything, because the moment you hang this person, their people and their tribe will come and say, You guy manzi, unakuja watu wetu because tunaona ni kama hatuna vote." So what does it mean? Now let me go back now to hii story ya kwenda huko Kitale for the memorial of Kijana Wamalwa. I'm not downplaying the impact ama the importance of having memorials and having to celebrate the life of someone who lived their life to the fullest, but I'm asking one question. Was it really, really a memorial ama ilikuwa just a political show off? Because you understand this is now a political time, time ya campaign, ile time unataka kuonyesha you have muscles, ile time when ukileta Kalonzo pamoja, ulete Kaluki, ulete Kaluki Ngilu, ulete Martha Karua, ulete Peter Salasya or what, kijana, that is the Eugene Wamalwa, you bring them together and they speak in one language. Ed Matiang'i, all of them can listen to each other nini trying to say things, and you would ask yourself, are we now campaigning ama tuko kwa memorial? Are we celebrating the level of this man ama are we campaigning? But as you know, our country, we are always in campaign mode. So when you get a chance, that just little chance yenye iko hapo, we used to play it to the maximum. Tunataka ku capture all the voices ama tunataka ku capture the nation. Hadi unaona ukiona tu wasee wenye wana stream, they having a lot of people who are watching, like wanataka kujua hii kikundi imeenda kukutana hapo itaenda kusema nini. But there is one thing that comes out of it. When you look at the people who are going there, there is one very big kingpin of Mount Kenya mwenye anajiita Kijana wa Mlima, Mr. Gachagua, hakukuwa kwa hiyo mkutano. So is that a sign that is not bowing to the pressure of the United Opposition, ama ni venye alikuwa tu na plani zake kivyake, akaenda tu plani zake na bado wako pamoja kiroho? Because sometimes when you are not found in a group of ama gathering of people, when people are talking in one language, nasemanga, "Ah, mimi sitakuwa hapo but nitakuwa na nyinyi kwa roho." So is Gachagua together with the people of United Opposition kwa roho, ama kuna vitu that you should learn about? Because when you look at how he's moving, he's trying to bring together everyone and kila mtu mwenye analeta kwa in his camp anataka kuwaita ni yenyewe pia nyinyi ni wa mlima, because last time nilisikia akisema hadi the Kamba people, the Lower Eastern region, that is hiyo ni mlima ya side ya chini, hiyo side the Mount Kenya South. Then ukiangalia ameongeza Isiolo na wasee wa Marsabit, anasema hiyo ni Mount Kenya North. Hata unaweza pata tu ameenda pia akaenda akachukua Nakuru, akachukua hadi Kipsigis na wasee kiasi hapo, aseme pia hiyo ni Mount Kenya West. So what do you expect? Otherwise, I want us to talk about that. Let me welcome my co-colleague ama my co-anchor Joe, achukulie kutoka hapo. Yes.
People, as I had been introduced by Gideon, I'm Joe.
The spokesperson for Gen Z, Gen Z man. So as I continue with the story ya Kijana Wamalwa being ile function imeholdiwa huko na wase wa opposition ya memorial ya Kijana Wamalwa. Tumeona the former president Uhuru Kenyatta alikuwa huko in fact alikuwa the biggest man in the house. Wase walikuwa na mtii. So kitu imenishangaza sana ni venye ameanza kutaja wale wase, amesema mkitaka kuingiza Ruto mnamuingiza, mkitaka kuingiza Kalonzo mnamuingiza, mkitaka kuingiza like akataja, but venye ametaja tu that one guy called Sifuna, yenye watu wengi mmezoea kujiita nyinyi ni Sifuna, nyinyi ni Sifuna. Wase wamepiga makofi and people wamecheer out. Like I was like, yeah, you people, like you really love this guy, like mnapenda huyu jamaa anaitwa Sifuna. But okay, hadi Sifuna mwenyewe hakuwa, sidhani kama alikuwa around. Sifuna hakuwa around, but people wamecheer out so loud. Then Uhuru Kenyatta was there saying like, oh, staki niitwe sponsor. So yeye akisema asiitwe sponsor, so akona hiyo mindset ya watu wanaweza mfikiria maybe ni ana sponsor the opposition, that's why wako na nguvu that much. But I don't know. Also something else raises questions like they impeached who the guy called impeached. Nimesikia msichana mwingine TikTok ameita they impeached Gachagua. Gachagua hako around, yeye alikuwa church, ameenda church service na huko sijui alikuwa church gani na huko, but alikuwa church service. I don't know mbona hakuenda the memorial. Sitaki kuiweka ati okay, si lazima akue, to be honest, si ati ni lazima Gachagua akue kwa hiyo memorial ati ndo it makes sense. He might be okay, wako tu okay. Sitaki kusema Gachagua hakuenda huko ati juu ya story ya nini ya wako pamoja, but one thing I know about the guy, they impeached Gachagua. Okay, he always have that one thing that will always like anatafutanga tu kitu moja ya not wase wataongelelea tuseme in a week. So maybe aliona okay, nikifuata wase tumeenda huko Kitale, maybe wase watakuwa na story mingi ya kuongea, but sasa nisipoenda maybe watu watauliza mbona sikuenda? Then from there now people atakuwa na attention ya watu over the week. But pia I don't know, maybe hakuenda with his reasons juu okay, ni only this week tulikuwa tumeona, sijui ni this week ama last week. Last week Ndindi Nyoro alikuja na chama chake yenye anaenda kunini kucampaign nayo. Then Gachagua was like, no, some people wameletwa just to break their opposition. Anasema maybe ni strategy ya Ruto to atafute haja ya kuwin hii seat ya president coming next year. But Gachagua anaweza kuwa so strategic because from the word go alikuwa so strategic and I will keep being strategic. But mi kitu moja tu nasemanga, I will listen to both sides every time. Stai itakaakaa sana kitambo nimekuja niseme ati naweza choose side. Nataka kusikiza both sides nijue, okay, mnasema tunatoa the current president William Ruto, but tunaingiza nani? Like mko tu hapo nyi mnasema no, it's one term, one term, every time we are chanting like one term. Okay, mnasema one term. No, the only person mwenye mnasema anaweza ingia, mnalia sana ni Sifuna. But Sifuna mwenyewe akiambiwa asimame kwa nini kwa podium apeane either a manifesto, the only things is talking about ni anything yenye ya kupinga Ruto ama project zote zenye Ruto ameanzisha ama zenye anaendeleza. So hiyo imaanishi ati just one term doesn't mean that he will lead you people. But I think Kenyans is a high time now you wake up and just think of your future by the because tukiendelea tukuvote just for masses ama juu msee tu ako na sauti ama juu tu msee ametoka tu mahali ako na tu influence ya wasee wengi, anakuja anasema you nimeona the current president is not doing anything, so the only thing I wanna do ni kum remove out then ingie. But akiingia hapo maybe He will be the worst. He could be the worst. Anaweza ingia hapo na within one year after kuingia hapo, you people will be crying out here. Like, then to make the matters worse, last, I think the last maandamano, which was 2024, yenye ili hit vizuri sana, mlitoa like kuna kale ka secret idea mlikuwa nako yenye government hako anajua, but mkaitoa. So no, government iko na very good strategy ya kuwa counter, like mkianza kusema ati, "Oh, you are going to streets." So I don't know, the only thing I can tell you ni mkienda tu kwa hizo mamasses mnaitwa, then mnawika Sifuna, Sifuna, Sifuna ama Gachagua. I don't know, you should always think, ama you should always like, unafaa kufikiria outside the box, like okay, nawika hapa Sifuna, but ananipea nini? What holds tomorrow? Like nikitoa Uhuru, nikitoa Ruto, mwenye naingiza atakuwa na impact gani? So you should always have that mindset whenever you are chanting out Sifuna, Sifuna, I'm Sifuna, one term. By the way, I'm not campaigning for any, like sisemi ati Ruto ni mzuri. I'm also in this country, naona venye mambo inaendelea, venye mambo ni mbaya. Talking of mambo ni mbaya, by the way, yesterday the CS of Internal Securities, Murkomen, the guy has just stood out, akaongea tu very recklessly, anasema like, kama unasikia place kuna goons, why are you going there? Like you are like, okay, now this country tume accept already tuko na goons zina to distract. Already you shall accept that thing, na we ni cabinet secretary wa internal securities, then unaambia msee ukisikia huko kuna goons, don't go there. So what do you mean? Like, what's your purpose, like as a cabinet secretary? Nini kazi yako ni gani hapo? Kwa nini kwa hiyo seat ama kwa hiyo power ama hiyo authority uko nayo unaitumia kufanya nini? Like you have been so political just because ni opposition walienda kuwa distracted by the goons. No, you are like, no, I don't, staki kuingilia, like sta take an action just because ni opposition alienda kukua. Hadi ilikuwa opposition, ilikuwa Linda Mama, I think wako opposition. So just because ni opposition walikuwa distracted by goons, you're like, no, you should not go there because ulikuwa umeambiwa already, ulikuwa umewarniwa, ukaambiwa kuna goons, so you should not go there. I think, hey, Kenya, we have a long way to go by the tukisema bado tunaenda Singapore, hey, sijui tutafika huko na it's like ni kama tunaenda one step ahead and two steps back. I don't know tutaifika huko aje, but we hope for the best, bwana. Every time tunaambiwanga we pray, not we pray, we preach hope.
Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani.
Hey, but hope bana inaendanga tu ikiisha, juu kama ni wasee kama Murkomen tunaopa cabinet secretary, tutaifika hiyo Singapore kweli?
Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo, wakisema wanataka Ruto ni Ruto, wakisema wanataka Matiang'i
Let's keep watching and see what will happen.
Now going back to your kwanza, before now I move to the next topic, kwanza tuende kidogo tu tuguzie story ya Uhuru Kenyatta kukuwa na huko Kitale.
Matiang'i, wakisema wanataka Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani?
Uhuru Kenyatta amekuwa Kitale na one thing that he has mentioned is that he does not want to be called the sponsor. Why? Because people say that when you listen to Kasongo speaking, ama venye Kasongo alikuja, ama let me stop, I digress. When I talk about Kasongo, I'm talking about the okay. When you listen to the current president of Kenya talking, how venye alikuja akakosana na the former president, the fourth president of the country. Nasemanga the former president alikuja akaanza kumtoa kando, ile nikaa kumrelegate, kumpeleka outside the activities, hadi akachukua activities za the deputy president, akapea even the Huyu jamaa wa interior alikuwa Bwana Matiang'i. Like, they started just kumweka tu kando kando. So William Ruto akaona, "Okay, you guys are removing me from my positions and are taking all my activities that I was doing," because by then when every time that William Ruto went to an activity, maybe either to launch a project or to do anything, he could say, "Hapa nimetumwa na the president na hey, this is my contribution." So every time that he did something for the president, he could do for himself also, ndio wasee endelee kumtambua na endelee kumappreciate as now the person who is standing for the president. So now the president maybe saw the threat that the deputy president is bringing to him, and I think that is the same thing that bwana president saw with the Gachagua, ndio akuja mtoe. So Uhuru akasema, nyinyi hata when you are going now to be voting next year, that 2027, either vote for Kalonzo, mpigie Sifuna, mpigie Bwana Matiang'i, mpigie hata Ruto. For me, I do not care. But reading through the lines, there is one Bwana Moses Kuria mwenye haachangwi nyuma sana. Akaangalia akasikiza venye Uhuru amesema hizo majina zote wenye anaweza kuwa capable ama anaweza stand for the position of the president. Akasema, "I have listened to you carefully. Sisikii ukitaja Bwana Gachagua, but I would imagine that umepita Gachagua just because au ukuwa tu hiyo jina haijakupita kwa akili yako, si coincidental. But when you look at the circumstances surrounding Gachagua, they are very peculiar, because first akona kesi iko kwa koti yenye maybe it's buying him from vying for president come 2027. Na pia there are so many other things. Even when you look at the polls when they come out, when they're asking who can be competing for this position, when Bwana Ruto is getting 43%, Kalonzo is getting 23, Sifuna is getting around 18, and so and so, whereby Kalonzo and Sifuna they are weighing each out. Kuna mmoja anashinda huyu kwa hii polls, mwingine anashinda huyu kwa hii polls, but ukiangalia Ruto bado ako juu kidogo. Before wamtoe hapo, it will take a very good strategy whereby lazima tu they have to merge all the united the opposition yote hadi huyu bwana huyu jamaa wa nini wa mabangi, sijui anaitangwa aje, lazima wote wakuje pamoja ndio waweze kutoa Ruto, but ukiona tu mmoja ametoka itakuwa ngumu. So Uhuru omitting the name of Gachagua to some people like Moses Kuria, when you know him, ni msee anakuwa venomous, too venomous against Gachagua, because Gachagua alishaji pronounce kwa the kingpin wa Mount Kenya, na Moses Kuria alikuwa, he was intending to get that position ama achukue hiyo opportunity akuwe yeye ndiye anajiita the kingpin of Mount Kenya. But now when Gachagua stood out, and even he stood out tall na akakuwa pia the legitimate kingpin by the way he's acting, pia political party yake ni strong na everything, and is even willing to merge na to swallow the other political parties in Mount Kenya, ikuwe Mount Kenya ni kama DCP ndio the ODM of the Luo Nyanza. Unapata so many other political parties Mount Kenya ameanza kuwa jittery. So every time Moses Kuria anapata ka chance kakata Gachagua, inakuwa very easy for him to attack him. So when Uhuru Kenyatta was mentioning all those people, akisema venye maybe these other people can be the president, kama umesikia Joe akiongea, alisema when Uhuru Kenyatta mentioned Sifuna, akasema hata mkitaka kuchagua Sifuna mjue mimi am not the sponsor, because so many people have been saying that Uhuru Kenyatta ndiye amekuwa behind the sponsorship for Sifuna even before Sifuna came out with the paybill number, na hiyo paybill ikamcontribute around 6 million, of which ukipiga story ya hiyo and the amount of 6 million, no, uangalie venye Sifuna amekuwa akimove around, 6 million is not enough for that. That's why there's a budget, like the president is given a budget of around 6 billion to campaign for 3 months, that is from May 29 to around August 7th ama kitu kama hiyo 2027. So in those 3 months you are given a budget not to exceed a budget of 6 billion. You can see the amount of money that is needed. So inamaanisha every month you should be spending around 2 billion. That's pretty huge, huge amount of money that the president is given. So when you look at the way Sifuna is moving, na ukiangalia mshahara yake na his net worth does not guarantee him that kind of movement. So there must be a sponsor somewhere behind him. Now when you look at how things are going, people are saying maybe Uhuru is there, because pia ukiangalia like, there's this someone like Pauline Njoroge mwenye alikuja from Jubilee na akaungana na Linda Mwananchi, although Linda Mwananchi when ilikatazwa kuregister that name for political party, they are trying to look for other alternative ama viable names. Many people feel that Uhuru is the sponsor of that camp. So people are saying a lot, and Uhuru always gets the nuggets. You remember ile time Uhuru alikuwa president, people attacked him from the social media hadi akatoroka. So ni msee mwenye anataka the information first hand. So ukiona akishikwa na feelings that much hadi aweze kutoroka kwa social media kwa X, inamaanisha ni msee pia anasikiza when people are talking, he listens.
So akisikia wasa akisema he is sponsoring people to do such things, he can also always refute that na aseme, "I'm not doing that," and nini and nini and nini. So yeah, from there now let us look at Gachagua and his movement. We saw that Gachagua hii wiki yenye inaisha amekuwa kwa Emurua Dikirr alienda, he was going to mourn the passing and the death of Johana Ng'eno, that is the former MP, that is the late MP of Emurua Dikirr. So the moment he went there, he was given a chance to visit the grave of Johana Ng'eno. Akaenda huko akacelebrate na watu wake, akashow off, maybe akapiga kampeni zake kidogo ya Emurua Dikirr, because you remember when kulikuwa na by elections, before even the UDA won that campaign, kulikuwa na DCP candidate tu mwenye alikimbiza sana huyu jamaa wa UDA. So inamaanisha Gachagua anaona kuna some potential whereby the candidate of DCP come 2027 anaweza chukua hiyo kiti. Na unajua what does it mean? And you know what that means when the DCP gets a position in Rift Valley, hata kama ni kiti moja, hata kama ni kiti moja kwa Nakuru tu, DCP ende ipate tu hiyo kiti, Gachagua hatakuwa anaweza shikika, hata anaweza sema hata yeye ni kingpin of the whole country. Ni venye tu kupewa chance ya kuwa the president. So when he went there, there was this brother of nini, Johana Ng'eno, anaitwa Paul Ng'eno, mwenye alikuwa kwa hospitali at that moment. Inasemekana Paul Ng'eno alikuwa na some injuries, that is spinal cord injuries na throat injury, na zilikuwa na with a lot of complications. That's why he was in the hospital, hospitalized. So after now Gachagua came out of there just immediately that day. Now the next day we were told that Paul Ng'eno, that the brother to Johana Ng'eno, the late MP, amepass. So many people now started speculating. There are people saying that in Kalenjin traditions, yes, a man, when someone passes in your family, you come now to visit the family to mourn with them. You should not visit the grave mwenye amepass kama mwingine ako kwa hospitali, because hiyo ni kama welcoming the spirits now to come and get the other one who is in hospital. I don't know how to take about the cultures and the belief that people have, but one thing that I believe is that people, there are so many forces that are against what happens around us. Maybe it could be true that as a person ama the words what they believe in, if you visit the grave of one who passed kukiwa na mwingine kwa hospitali, can cause the death of mwenye kwa hospitali. But it can also be because how many people wamekuwa wakivisit graves na maybe no one passes, but when this one thing happens out of even 10 and people wanakumbuka, "Hey, by the way, kuna kale kamila tunakuwa nao kanasemanga 1 2 3," people always tend to coagulate ama they stand around that message, like our culture itakangi msee akienda kwa hiyo grave kama mwingine ako hospitali. So why did Gachagua go? And when you remember, when you look at it now in a very political lens, no, ni time ya politics, people can say anything just to taint ama just to mud the name of the deputy president, that is the impeached deputy president, kama venye jana anamuita the impeached. Like unapata there are so many things people can say anything. Hata unaweza pata ameenda tu mahali akiongea tu ulimi yake tu ikateleza tu kidogo, maybe hata akasema Kasongo ni mzuri, maybe kwa ulimi tu imepotea. Sijui kama unakumbuka ile time ya nini ilikuwa Kenya Kwanza na nini, Azimio la Umoja, unasikia MP ama one of the people political wa Kenya Kwanza wanaita Kenya Kwanza Kenya Kwisha, just because umekuwa ukisikia wazee akiita Kenya Kwisha, so people are like, "Okay, hiyo ni prophecy, hiyo Kenya, hiyo ni Kenya Kwisha," na people just rally on that statement, na maybe hata ni ulimi ilikuwa imeteleza. So people do a lot of things. Na as Kenyans, hii time ya election, ya time ya campaign is a very emotional time, na ni time yenye only the loudest person will always be seen on the socials, either kwa TikTok, kwa X, kwa everywhere, kwa Instagram. Huyo tu ndio atakuwa either ana celebrate ama ndio atakuwa anapewa the flowers, but yule mwenye haongei sana unapata is not being recognized. Na by the way, before I move from the Johana Ng'eno na Paul Ng'eno na the passing of the brother of Johana Ng'eno, by the way, passing our condolences as Gideon's taking 20 minutes, me and Joe nasema poleni sana kwa hiyo familia kama mtapata message yetu. Na there's no, hakuna mtu, there's no small person in a family. Mtu, when a family loses a person, that is a human being they have lost, it's a relative, ni mtu wenye alikuwa anapenda. So tunasema ni pole sana kwa yenye aliwakumba, na anajua Gachagua pia ashapeana pole zake kwa kama mtu mwenye anajali watu wa Emurua Dikirr. Now to the people of Emurua Dikirr, we are very sorry for the loss of the two big people and for the two people from the same family. Nasema Mungu awajalie neema na rehema zote zenye anaweza wajalia. So Nikitoka hapo, there is something that has been giving a lot of jitteries na a lot of things, giving me a lot of time to think. Today I was talking with my guy Kasoa, ni jamaa mwenye anakuwa very politically outspoken, mwenye mtu mwenye tunataka kubishana nguvu ile time tunaingia kwa politics. Na by the way, I welcome him to come here one time and introduce himself as Kasoa, because ni msee anasemanga yeye amesimama na Babu kwa sababu, na back in 2022 ni msee alikuwa very vocal. He stood with Baba Raila Odinga. Hata ile time alikuwa anakimbiza kinyozi kwa JKUAT, people knew him as mzee wa Baba. Hata alikuwa ametengeneza kila kitu, everything of him was branded as Baba's man. Na alisimama na Raila Odinga hadi time Raila Odinga alikuja akapigwa na Kasongo, na Raila Odinga hadi alisimama na even going forward ile hadi ile time Raila Odinga alikuja akashake hands na Kasongo akasema anatengeneza broad based nini government. Hiyo ndio tu time Kasongo ametoka kwa hiyo kambi ya Baba na akasema yeye anasimama na Sifuna. But above all, ni msee amesimama kabisa kabisa na bwana anaitwa Babu Owino ama Babu Ogiri, sijui ni Ogiri ama ni Ogiri Owino. Amesimama naye kabisa, anasema Babu for the governor in Nairobi. Ni because ni Babu kwa sababu. But kuna kitu moja, I was not talking about Babu Owino by the one day I would like to drag him into that conversation ya Babu, because I want us to have some inaitwa tete a tete. Naweza taka tuongee sana sana kuhusu Babu because I have some dirt ama I have some dirty clothes that I would like to expose before him. Nione kama anaweza safisha ama bado mimi niko na uwezo wa kumchongoa, nione kama anaweza mtoa kwa hiyo story ya Babu Owino. But I'm not saying I'm against Babu Owino. So for now I'm going to kijana anaitwa Movisi, that is the kijana wa Ukambani anaitwa Kalonzo. Kalonzo amekuwa akikampenia the presidency for Kenya for a very long time. But when you look at how he moves, I don't know whether he's too comfortable in politics, ama ni pesa hana, ama ni nini. One day we talked about the same thing tukiwa najua hapa, tukasema campaign na the movement around the country is very expensive. Unapata when someone is moving from Nairobi maybe to huko Kitale, kama leo venye ana move na juu, just because he's not moving with his own car peke yake, he's moving with people. Kuna wase anamfuata, kuna wale wase anafaa kubeba, unapata he's spending a lot of money, na maybe he does not have that much money, so maybe him not having that a lot of money is limiting him from moving around. Or maybe ni msee tu ako like, okay, nyinyi mnipe tu kiti, nyinyi endeni mcampaign, wacha Gachagua kwanza campaign Mount Kenya, akishashika Mount Kenya, alafu mzee kama Sifuna aende Western ashike Western, alafu mzee kama Jicho Pevu ashike huko Mombasa, alafu nichukue kama mzee kama Aisha Jumwa nimpeleke Kilifi achukue wasee wawili watatu, alafu sijui nichukue nani, alafu oh, watu wakishakusanyika tuangalie tu tuone nani anaweza kuwa worthy the president. Tuangalie Gachagua tuone amekuwa impeached, sawa, kuna venye anaweza kuwa president. Sifuna tunaweza mtaka kama kijana mdogo, so tunaweza mwambia kwanza rudi kwanza kidogo senator ya Nairobi, tukimaliza term mbili na mimi nikitoka kama ndaenda term moja ama mbili, wewe unaweza kuja uchukulie saa, at least utakuwa umemature kidogo, wase know people they take over from there. Then tukiangalia msee kama huu wa Kisii huyu anaitwa whatever, huyu jamaa wa Jubilee wa Kisii anaitwa Matiang'i. Unapata Matiang'i is not as popular because yeye ni wa Kisii tu na people do not know him so much beyond Kisii. So tukiangalia nani anaweza kuwa capable of running this country ni Kalonzo. So if you do not give Kalonzo, what does the United Opposition stand for? So I really really want to talk to the people who support Kalonzo, niulize tu swali moja tu kwa kipole bila emotions. Are you people really sure that Kalonzo is doing his best? Hata kama Ukambani iko after him, hata kama Ukambani ije change mind against Kalonzo. But when you look at statistics, ukiangalia election ya 2022, by the way, Ukambani out of 100%, 28% walipigia Ruto. Na venye Ruto ana move sahii akaweza ingia Ukambani siku mbili tatu, ikanaweza ona 50% to around 70% ikiingia kwa Ruto because Kalonzo is not ashiki ground vizuri. I think hata ndio maana Gachagua alikuwa anasema kila mtu kwanza aende akampeni ashike ground yake. Ukishashika ground yetu tunaweza kuja tukae chini kama watu wakubwa discuss, tuulizane, are we really who now, nani saa kona ground? Because yeye Gachagua anasemanga mimi nakuja na 8 million votes. Yeye anajua watu wa Central wote wako ni Gachagua, ni Gachagua, because after impeachment you know how people behave, they get emotional, wanasema mtu yetu amefukuzwa kwa gava, so lazima tusimame na mtu yetu ndio tumpee hii kiti, na kama hatumpei hii kiti we are going to be left out of the government.
Watu, they don't care whether the governor ni wao, they don't care about the lower governments and they care about the upper echelon ama the summit hapo juu juu kabisa, wana care about the president. So if the president does not come from your region, you are like, okay, hapa tumeacha nyuma, na kiukweli if we are not careful, we are missing a lot out of this. So what does that mean? Before now hata nimalizie, I give it back to Joe. There's something that now yenye ilinistrike sana sana before when I was starting this conversation on very political ground. Tulianza na ile time now ODM ilikuwa imeanza kuingia kwa broad base, na nikasema ODM is like a dead political. But when you look at how KANU ilianza kumove, the movements za KANU from one place to another, like the gradual death of KANU. When you look at it now, ODM is like, now it's following that trend. Now everyone is noticing, si ati watu are noticing, ile tu they do not know they can remedy. Na pia kuna kakiburi akanao tu kiasi, because ingekuwa na kiburi angeacha msee kama Sifuna aende kuharibia jina huko, the SG of ODM. Wangemwacha tu at least waweke tu kiburi kidogo chini, waseme sasa hii msee tumekusikia uko na some, kuna people are favoring you na you have some ground, so we kuja tu tusikizane, hata kama tutakwajia tu SG na bado uko unaongea tu against the government, tukiwa tu ndani ya government, wewe kwa unatuchongoa, tutasikizana tu, tutavumilia tu. Si lazima hata si wote kama ODM tuende kwa gava, si lazima tukue kwa broad based. Ndio ile time tutasema tunataka Oburu akuwe the deputy president. Inakaa funny sana nikisema Oburu. Ile time tunasema Oburu akuwe deputy president, at least tutakuwa tunaweza sema mkikataa, unajua Sifuna bado ameshika ground huko kwa position, so msikuje sana, mtupe hiyo kiti ama tu si tu twende turudiane na Sifuna na tuseme ndio ODM. So nimesikia Ole Lenku, huyu jamaa wa Kajiado, akisema ODM Kajiado ndiye amesimamisha, na ODM wakikuja venye wanakuja kukampenia msee wa UDA, but I don't know what is happening in ODM. Ama ODM ishameza na UDA. ODM, let us talk about it. Otherwise, let me welcome Joe. A pick from there tuone how politics in Kenya going ama venye news zinakuja kuja. Yes.
Go. Now going forward, we are here to give you news. Everything that is happening in Kenya right now. Tuko hapa ku keep updated. Now, just because nimeona latest news saying like CS Education akisema students will be reopening their schools on 24th, which is tomorrow. In fact, we are recording this video on Sunday, which is on 23rd August. So wanarudi shule kesho. And I'm here to ask you a question, like, what do you think of Kenyan education at this moment, like at this point? Ni just like last term, students wametupea headache kuchoma shule, like, hey, unajua walimu wametii. If there are people who can give the real story, hey, ni walimu wa high school bwana. Nakwambia hao watoto wamechoma mashule, like kila mtu alikuwa analia tu, wazazi, wanafunzi, not really wanafunzi, like wazazi, walimu, kila mtu alikuwa tu at shock. Then I'm here to ask you a question, like, what do you think of Kenyan education right now? Like, ukisikia tu like huu unasoma tu pro, like I'm talking of 844 system, ndio inaenda kuisha, bado haijaisha. 844 system where you had to study from 844, that is 8 years primary, 4 years at high school and 4 years at tertiary, that is campus ama university. Naongea hivi juu nilikuwa nimeona msee mwingine tu akiongea story about the graduates wenye wanatoka shule saa hii, like akicompare, like alikuwa anasema venye wase wenye wanamaliza shule ama wenye wanatoka campus right now venye wako hawako prepared of what they are going to encounter there at ukimaliza shule sasa, ukitoka hapo nje haujui chenye unaenda kuencounter. Umekuwa tu shule, umesoma, umepata degree yako, but ukiachiliwa hapo nje you will be like nobody, like on anything that your degree itakuwa tu karatasi. But people like semi na like I hate, but I don't always feel it nikisikia mtu like my degree is just a karatasi. Okay, if kama ni karatasi, usingeenda cyber print yako bana, utupee utuonyeshe ni karatasi. Semi na like I hate, but I don't always feel it nikisikia mtu like my degree is just a karatasi. Okay, if kama ni karatasi, usingeenda cyber print yako bana, utupee utuonyeshe ni karatasi. Si karatasi, huyu mtu anakwanga amekapitia ndo upate hiyo degree, juu haikujangi virahisi. Then ikikuja na hiyo uzito yote inakosa kukusaidia, then you be like, okay, Nimesoma, niko na degree yangu, but manzee nisaidie. So hapo ndo nashangaa as Kenyan, like where is, okay, our education as Kenya now sasa inatufikisha wapi, inatupeleka wapi? Because ukiangalia the number of students wenye huwa wana graduate like in Kenyan universities, the number is too large, like number ni kubwa. Na ukiangalia tumeishi kulia Kenya, there is no employment Kenya to employ. Na ukiemployiwa, like ukipata nurses sahii wako on strike, those people are not being paid, not even being paid well, they are not being paid, that's why wako on strike. So hadi ukipata ka chance ukuwe employed, una wewe utapiga kazi, but hakuna mtu wa kukulipa bwana. Like Kenya, it's very hard like kuishi Kenya. Hadi naweza taka in my next life bana nisizaliwe Kenya, chatu nizaliwe hata Tanzania bana. But being born in Kenya na kusurvive in Kenya bana, hey, very hard, because story ingine ilikuwa ina nimesikia jana ni UASU wanakuja wanangoja student waingie shule wa strike. So like Kenyan education is very rigged. Like unaweza sema now people are just tu wako tu maisha tu inawapeleka, hawana like ina raise emotions, but sitaki kudisplay emotions kwa camera, so it will be so bad. But Kenyan education bwana, I think people should get serious with it. The CS from the president, like wakame up na way, like okay, unapea watu education, then ukiwapea hiyo education, there are no jobs in Kenya. Like hakuna kazi ya kuabsorb. Mtu anatoka hapo nje na degree yake anaita karatasi, but mzazi hapo ameinvest do yake kwa hiyo student. Mzazi, like kila mtu tu, mtu yote tu ako related to that nini, that student mwenye ametoka na hiyo degree, alikuwa invested. Kwa hiyo alikuwa anafikiria maybe ata come up na atapata maybe a good job, aokolee familia, you don't know. But now unamaliza shule vizuri, then unatoka hapa nje unapata kizungumkuti, tables do turn, you are like, sikuwa najua ka huku kuna kwa kugumu hivi bwana, hii inakuwa mbaya sana. So I would urge the like kama tu kunaweza come up na any idea, like badala tu ya mtu amalize tu shule akuje atoke hapo countryside, then ana tarmac for its entire life bila kupata job. Kama kunaweza tu kama kukuwa tu na any idea, like hata kama unajua tunaambiwa the best thing ni kueducate person, come up na either education yenye unaweza ambia msee, wewe ujue ukisoma hii degree yako, yes, unasoma a degree but you're not guaranteed to get a job, so you should always, I don't know to put it, but that way it would make a lot of sense.
Let's talk about Kenyan education while you are preparing our children to go back to school yesterday. Jana, by the way, we talked about that. We mentioned that while parents are preparing to take children back to school, na kuna hizo rumours za walimu wanaweza goma.
Tuligusia tu kidogo.
Hawafai, they should not just not take their children to school. Wapeleka watoto shule. Na once they listen, walimu wakisikia hawataki kusomesha watoto, si watawatuma bado back.
Watume home, ndio?
Yes.
Warudishe kwa wazazi wao.
Yeah, warudishe kwa wazazi wao. Na pia as you have asked, unapata mzazi ameng'ang'ana kabisa like maisha yake yote anajaribu kusomesha mtoto. I was talking to another guy kwa gari. Ni tulikuwa tunaelekea town. Kwa we were just having a normal conversation, like because me, I'm a very big advocate of agriculture. We run a very huge, huge organization in it, a wing farm. Then now we have a summit ya Kenya Youth in Agriculture in Agrifood Systems Summit yenye inakuja ya coming month, that is like in one week's time. So for those who wenye mnaweza sikia about it now na nataka ku know more about it, you can go and look at Youth in Agrifood System Summit. There's a whole Youth in Agrifood System Summit. There's a whole social media page. You go through it and you see what it is, but it pertains. Kuna links za ku register. As long as you are a youth, you are allowed to register for free na attend that summit and you discuss about it. So we are talking with him, tukimuuliza, now you as a man now, you have a land, kaland kenye umenunua ama kaland yenye iliachiwa na shosho, juu tulikuwa tunaulizana kama sahi when the government starts taxing land, What will it mean for common Kenyan? Unaweza sema nini? Tuseme kama sahii Kenya ikuwe all the land iache kuwa freehold, ikuwe leasehold, like you have to pay some amount at the end of the month ama at the end of the year.
All land, yeah.
What would it mean to the people?
Okay, it would mean though to your pesa, so which means you have to put from the land. At least ukuwe na something going on, yeah, from the land.
Some
So kama ni obvious, tuseme umelease land. Si utai, which means umelease land or at least to get something from it, which benefit then.
But no, this leasehold unapata ni ile land saa kama ya mzee yako. Yeye alipangi la ajua hata kama land inalipwa as long as uko na title deed. So freehold inakuwa when you buy the land inakuwa yako, so the government has no business with your land. You can do whatever you want with that. Unaweza jenga nyumba, unaweza amua hata ikae free. Unaweza weka hapo inone ama ikonde, whatever. You just buy it and leave it there and forget about it. And ile time utahitaji. But ikiwa leasehold, usha buy land, yes, imekuwa yako, imeandikwa under your name, but at the end of the year gava itakuja kwambia, "Manze, kuna eka 5 na every acre maybe tuna charge 1000, so situpee 5000 hii mwaka ndio endelee kui eka 5 ikuwe yako." Unapata kuna wale shosho wamehold eka kaa 10 hawajaigawia watoto. So shosho akienda ambiwe saa give this money, atatoa wapi?
Damn.
Na maybe amepea watoto wafanye kazi. So tulikuwa tunamuuliza sasa, wewe badala ya kuwa na hiyo land yote, si ugawie watoto wako walimelime?
Kama watoto hawataki kulima lima.
Like sasa unajua mimi am an advocate of youth should farm.
Oh, you are an advocate of-
Because now venye umesema sahii, umetoka kusema like unapata youth umesoma hadi campus, college, ukamaliza fourth year. That is umesoma from primary, secondary na tertiary education, but then you find you have nothing to do. Agriculture is one of the hugest, some of the largest employer of Kenyans. Either you are farming in the farm, wewe ni msee wa broker, unaenda unaokota nini hizo produce from farmers unapeleka kwa market, ama wewe ni mama mboga, bado wewe ni mkulima. So you are considered as part and parcel of agri-food systems. Ama pia wewe ni msee wa social media, unaenda kama nani anaitwa Garden Angel, anasema na ni njema.
Sijaikosa pesa mimi.
Sijai mimi ushaiona nimekosa pesa?
Bana.
Ametoa kitunguu hapo ndio anauza na nini nini. So kuna ule msee hii kazi yake hata alimi kitunguu. Is not an aggregator, like kusanyi, hata yeye si broker na hata si mama mboga, but yeye kazi yake akienda kama kwa hiyo shamba ya nini Guardian Angel, anaenda anapiga PR hadi Guardian Angel anapata buyers na anamkatia chenye anamkatia.
Market,
Then kuna ule msee mwingine yeye kazi yake ni technology. Mi utaniita nikuja nikusetie hiyo farm yako irrigation system ishike kushika. Sasa ndio unafanya irrigation system.
Mimi nafanya irrigation system but nakuodia hizo ma multi story gardens. I can do that perfectly.
Na hadi unafanya seed nini, Seedling propagation.
At a cheap price. We can talk. Seedling propagation hapo.
Ukitaka seedlings zozote.
Nimeivia. Hiyo Sector nayo nimeivia. Bedhi nafaa nitengeneza clip ni ukiwaelezea, but I should We can talk about.
So hadi ukitoka shule, when you get out of school you don't even want to be employed.
Yeah, by the way, I can employ myself.
Hata kama mzee wako kana 50 by 100 mahali, unaanza tu seed propagation.
Namwambia Mbia mzai nataka kuput in profit kaland kako mahali fulani.
That is a business by itself. Yes, nigawie. Ama unamwambia tu ile land yako iko shago, nigawie tu 10 by 10 by 20 na uniache.
Na unipe, hata nipe tu 5 years, sitaki kukaa hapo sana.
Hata asikupea hata 5 years. Wewe mwambie tu ile alikuwa akugawie, akupea tu mapema ujipange. Because the worry about that man was like unapea mtoto land yake na title deed. But within no time unapata mtoto amekuja amesema pesa si ni pesa. Either anatoa pesa kwa mchanga ama anauza mchanga nipate pesa. Yeye anataka hiyo pesa.
Anataka do.
Then akishauza, unajua kila alikuwa anasema everyone who is selling land anaonanga mi ni mjanja, sasa hii pesa nauza ziendi kuharibu. But within no time anaenda anapatana na tu yellow yellow tu yellow yellow huku Nairobi.
Hiyo pesa. Tunamwekea mchele hivyo ndo
Hata awekewe mchele, wanakula tu vizuri na amani hapa Kamekusugua kisogo.
Amani, ukicheka. But Bethi nasikia pesa ya land Very sweet.
Inakuwa tamu.
Ukionja tu ka 1 acre, Hiyo utapata tu umeuza eka zote.
Na inakulika haraka. Haikai. So he was like, no, instead of giving these people land yangu yenye nimenunua na pesa yangu, enda akagawiwe na shosho yake. Juu hata shosho yake alikataa kutupea, we are waiting hiyo shosho adedi agawie za baba watoto wa shosho wagawane.
Do.
Ndio saa wewe unajua wewe ni mtoto, saa wewe ni kama third generation. Wewe niambie kitambo ukatiwe land itakuwa saa ngapi?
Hata utakatiwa tu some meters because
Na understand, because inaendelea kuwa segmented. So ndio nakwambia sasa, as a university degree holder, huyu anasema ametoka shule, amesoma degree mbili, hajapata kazi. I would not blame his authenticity ama how authentic he is talking about that, ama his legitimacy of his conveying his information about him learning and not even benefiting from education. But I would say like there's too much beyond being employed, because hata mwenye amekuwa employed mse alijaribu kitu, maybe hata alijaribu kitu ufala. You understand? Maybe hata alikuwa amesomea degree kama ya teaching na akaenda even way beyond teaching, akaenda akafungua hata kanisa na akakuwa employed kama keyboard player.
Na ikashika.
Na una understand? Ama akatoka hapa akaenda akafungua biashara ya marimari na kusoma hata story ya business na ikashika. Ni kama huyu jamaa anaitwa Murage wa nini, whatever furniture.
Maraika basi.
Murage.
Oh.
This guy anaitwa Murage. Hajaisoma. Amefungua kana branch hapa Kiuguru, ako na sijui branch nyingine gani. Huyu jamaa mwenye ana advertise kwa vitu zake na kina Above Destroyer. Nimeona hata ameshika wase wa hair movers.
Oh. Yeah, movers.
Penda ma advertise. Like huyu jamaa ukiangalia venye even the way he moves, even advertising his product. Ni msee mwenye ana understand what he's doing, you understand? But ukifuatilia unaweza sema, unaweza pata ni msee hajasoma sana. So huyu msee asha create hiyo biashara, hajasoma, na bado is employing msee mwenye amesoma. So what is the difference between him na mwenye amesoma? Yeye ni kujituma. So haimaanishi ati juu umesoma usijitume ama uende utafute job. Hata unaweza kuwa umesoma hiyo miaka yote, usiseme ati umesoma sana ama umesoma miaka mingi huwezi anza from scratch. Go and start from scratch. Anza kutengeneza mbao, anza kuunda mbao. Ama ukimaliza shule yako, enda uanze propagation, za seed propagation in a very small room. Sell your seeds, seedlings, uza ama tengenezea wazee hizo piping ya water irrigation and everything. Ujitoe from there. Sasa uanze, sasa ukuwe sasa wewe ndio the consultant.
Yeah, by then.
Sasa hapo unaweza anza kutumia masomo yako yenye umesoma.
Nimesoma sasa.
Hata you can advance to masters, PhD. So
So story ya kulilia gava kusema hakuna kazi, niko na degree. Then story inaishia degree ni karatasi, so
yes, so hapo hata inaifanyanga hata wasa degree waanze kudharauliwa because okay.
sana, yeah.
So umesoma hivyo yote na msee hata hajasoma pia kwa maisha yake kwa tu fit.
Ako juu yako ama anakupea kazi.
Hiyo miaka uliharibu ukienda shule, si ungeanza kitu? Na unajua pia degree it makes a lot of difference.
It makes, yeah.
Kukuwa na degree, even if not for another thing, even for the conversation. When you're holding conversation na mtu amesoma is very easy. Very hata haichoshi. You understand?
Sure, yeah.
Then ukipiga story na msee mwenye hajasoma nini nini. Na then kuna kitu ingine, degree inafaa kupea exposure. Kama ulikuwa umezaliwa ushago, umeenda place kama KU, maybe ulikuwa umezaliwa na huko Northeastern, unakuja place kama KU. KU iko Kiambu, iko Nairobi.
By the iko karibu na Nairobi, yeah.
You explore things, different things, you see different lifestyles.
Unapata different people.
Yes, you see how easy it is for people to make even money by even kuuza mboga. Wewe umezaliwa huko, kazi yako unakula tu nyama throughout.
By the
Huku watu wanaweza kula nyasi for a whole week, the greens.
greens, the skuma bwana.
They are surviving on greens. Like uko like okay, so si lazima I have to live on meat. Naweza uza nini greens. Sasa unaweza pata business opportunity, like naweza toa nini mboga hapa nipeleke hata niuze huku kwetu Turkana na watu wakule mboga vizuri na enjoy.
Sure.
You understand? So even by getting that exposure, inamaanisha ungelelea huko Turkana, uamue anze ka biashara huko Turkana, maybe hata ungeanza biashara yenye make sense.
Na maybe ni one way or the other ka shoot.
Yes.
Na ka shoot maybe people utapata tu umeemploy msee mwingine then
Na mwemployiane na mwemployiane.
isha grow.
So when ile time tunasema tu gava tutafutie kazi na bado ya complaining about wage bill ya government imekuwa too high. Where do you want the government to get the money from? Ma nataka endelea tu kuborrow to pay recurrent. Okay, I'm not saying government employing people is bad, but I'm saying even as people can help the government to advance its agenda of employing people, because wewe ufungue tu hii yako as seed propagation, so utahitaji hata mikono ingine mbili.
Hey, hata si mbili.
Sasa watu wawili umetoka kwa street, so nyinyi ni watu watatu that government did not have to employ, na bado wana earn their living.
Sure.
So hao wasi hata mzee mmoja kuja achomoke aende aanze yake, si ameemploy wasi?
Yeah, ameabsorb kadhaa.
You understand? Na hizo seedling unatoa, si ati unatoa seedlings zinaenda zinapotea. Mwenye ananunua hizo seedling anaenda kwa shamba anapanda, bado anaemploy msee wa mikono wa kuweka mbegu, kutoa weeds.
Sure. By the, yeah.
So out of that ka propagation kwa umeemploy a whole, ukifuata hiyo chain yako vizuri, kitambo ifike za mama mboga enda uze, you're employing almost 20 people.
Aende auze na consumer.
You understand?
Sure. Yeah.
So instead of us complaining that things are too difficult, we should always try to balance things, balance life. Na also pia tuache hii aibu, hii embarrass. But there is no shame in looking for money.
Hata umalize degree yako, huu ulikuwa unasomea walimu na uone kuna degree, kuna kazi ingine hii ya nini, ya kuosha nini streets. Enda kuosha bwana, usiseme ati niko na degree siwezi osha.
Degree yako kwa mfuko.
Degree kwanza weka kwa mfuko, na bado well, ukiwa hapo sasa ile time unafagia barabara. Naweza pata msee ako na gari kubwa anapita hapo anakuuliza, "Kwa nini unafagia barabara? Kwani ni nini nilikosa?" Namwambia, "Manze, nimesomea degree ya mechanic na sina nini." Huyu jamaa naweza pata jamaa hata ako na garage.
Sijafanikiwa.
Ah, akwambia nimekuwa nikitafuta hata msee wa kutengeneza magari.
Anakuabsorb hapo.
Anakuchukua. Umepata kazi ama hujapata?
Ushapata kazi.
So ungekosa kwenda hii, ungepatana na huyo jamaa wapi?
By the way.
So let us try to balance life. Usi feel shameful ati ulisoma degree unalipwa 20,000. Maybe hiyo 20,000 hukuwa nayo.
Sure, nilikuwa naona mse mwingine hapo akisema yeye amesomea sijui education.
Take that money.
Then ile kazi alipata alikuwa analipwa between 10,000 and 15,000. Then he was like, okay, nisomea degree yangu then nalipwa hii pesa, no, hii haiwezi sustain.
Ni kidogo.
You see?
Yes. Si uanze hata nini, uanze hata kututor watoto. Sasa ile ameenda holiday. Just stop, uliza, just talk to the principal, mwambie, "Can I use now this premises to nini, to educate people on the holiday?" Kama nini ile ilikuwa inaitwa tuition.
Yeah, tuition by the
Kwa tunaita aje, remedials.
Remedials is us.
Yes. Wale unaenda you talk to parents, bring your children over the whole month, they charge only 1000. Later was 100. How much money have you made over the week, over the nini holiday?
That's 100,000 by day.
Only one month, umepata your 100,000. Hata upate watoto 50. Na unajua venye wazazi wanapenda watoto wao wakinini wakikuwa engaged.
Akipewa, yeah.
Ndio watu at least wakae busy pia waondolee stress home.
Just 1,000 by the Okay.
Yes. Na kama ni msee wa CBE, hii inaitwa CBE ama hii ECD.
CBC. Oh, yeah.
Unajua kuna watu wazazi hawataki kukaa na watoto wao nyumbani because watoto ni wakorofi. You understand?
Sana, yeah. Alafu unajua amezoea kukaa shule, so amekuja hapo.
Eh, amekuja sasa ameanza kupigia mzazi kelele, mzazi hataki hiyo stress.
Anataka kumkeep busy mahali.
Sasa ukisikia kuna ka ECD mahali kamefunguliwa for over the holiday ile one month na unalipisha 1000, so inaonyesha ni 250 per week. Unaweza pata tumeletewa hata watoto hata 100. Wewe kaa nao hapo. What do you lose? Umeshapata 100,000 yako, ni kukaa tu na watoto, na wewe ni mwalimu, hata you don't find it so difficult because umezoea kukaa na watoto.
Nothing.
Let us think beyond the box.
So, yeah, outside the box, then kila kitu itakuwa too fit.
Yes, na hatusemi ati you are not trying, you are trying, but let us try more because hata si tunajaribu.
Kila kitu ni kujaribu bana.
Yeah. So pia tukiendelea hapo kwa kujaribu mazee, msubscribe man, acheni ufala mko nayo.
Keep
Continue subscribing because pia si tunataka to grow, tuendelee kuwapea hizi mawaidha, tuone kama hii channel ita grow. Otherwise, do you have something you see class?
Itagrow sana. Anything to close ni story na nimesikia kuna insecurities mingi, but I think I can blame Murkomen for that because kusikia wase wanastampiwa, unaibiwa, then you are killed.
Yes.
And tuko Kenya bana, na like tuko hivyo vibaya kweli.
The Cabinet of Interior should anafaa kutake responsibility of anything that is going in the country.
Ama kama yeye anasikia like it's not capable of, he can step down, then someone else anaweza take over from there, yeah.
Atoke. Yes. Achukulie. And we talked about that by day. Murkomen, if you want to be a goon, get out of the office. Enda ukuwe goon huko nje.
Ama atuambie tu direct.
Eh, atuambie yeye ni goon.
Ni good bana. So sure.
Tuache kuspeculate. Otherwise, manze continue subscribing na tuonane on the next episode.
Yeah.
Yes, see you.
See you.
Bye bye. Unaona?